Ile ni vingine na asli ya ndoa ni vingine. Wa huwa inda liqaihi alawwal, akionana mara ya kwanza kabisa, yaqulu laha, humwambia yani mume humwambia yule mke, anta habibti wa sharikati hayati, wewe ndiyo mpenzi wangu na ndiyo mshirika wa uhai wangu. Wala astati'u an aish bighayr yani wahdi wa kadha wa kadha, maanake siwezi kuishi peke yangu isipokuwa maisha, siwezi kuishi yani la astati'u an aish biduniki, siwezi kuishi bila wewe, mambo kama haya. Wayughali fi wasfiha, na anapindukia mpaka katika kumsifu, hata la yakadi yabuduha, mpaka anafika had ana maanake ile sifa atakayomsifu na nini, maanake inakaribia hasa kumwabudu jinsi anavyonyenyekea. Wa antum taqrauna hadhihi almubalaghat almujrima, na nyie bila shaka mnasoma na mnaona sifa kama hizo ya kupindukia mpaka ambayo hayana ukweli, maanake hayana maendeleo, mambo kama haya, sifa kama hizi na nini. Walidhalika taqulu alfata lahu mithla ma yaqul, na yule mwanamke yule wa kike anamwambia naye mumewe kama anavyosema yeye, maanake unapeana maneno kama haya ya khadaa. Hata idha dhaqa asilataha wa dhaqat asilatahu, mambo kama haya yote yale tunafahamu, yule akionja asali wa huyu na huyu akionja asali ya huyu, ikawa tayari ile asali imesha karamba mpaka inakaribia manake kusha. Fatara kullu shay'in yanhar, hapa kila kitu tena naanza kuzimika zimika hapa. Wala taqumu hatta tanhar, haiwezi kusimama mpaka unaona ina poromoka. Wahakadha dhawaquna wadhawaqat, na nyendo kama hizi wale wanayotegemea zile ndoa yao uonjaji na kuonjwa, mambo kama haya yanatokea. Fahadhihi dhawaqa wa hadha al-ittisal, uonjaji huo na mawasiliano haya, idhan la yajidani fi ma'rifati at-tibaa al-haqiqiyya, hawezi kabisa kufikia tabia na nyendo za ukweli za asli mahala panapokuwa pakudumu ile ya nini asukun, halafu nini almawadda na nini arrahma, haiwezi kufikia pale hata siku moja. Ikiwa ni hayo haiwezi kufikia mahala. Wa inma yatimu limarifati alhaqiqa kama tasalu aidan an ahwal wa ahwal ahlik, vile vile yatakuwa yote haya yataendelea vile vile, mambo kama haya yatazimika Na itaendelea uzimaji ile mpaka kwenye mawasiliano ya ukoo itazimika vile vile. Na jahalat alyawm min duat alilm walmadaniya, hakika wajinga wa kileo na wale wanajidai kwamba wao wasomi na wanajidai wao kwamba ndio watu wa maendeleo, yaquluna, wanasema la yatimu zawaj illa baada at-ta'aruf, haiwezi kutimia ndoa ila baada ya kujuana, mjuane kwanza ndio itimie ndoa. Hawa ndio watu jahalat al-yawm, wajinga wa kileo na duat al-ilm, na wanajidai kwamba wao wataalamu walmadania, na wakaona ndiyo maendeleo. Maneno yao inafikia hayo, maafa matupu, khasara tupu, makosa matupu. Na waendelea kuzungumza katika ile maendeleo yao na elimu yao, wanasema walyatruk alfata yadhhab haithu yasha, kisha kwa mtoto wa kiume basi mwachie tu tena mahala popote anapotaka aende. Kweli ukishindwa tena huna njia la kufanya, lakini siwe tena asli ndiyo nyendo ndiyo malezi hayo. Hayo sio malezi. Lazima mtoto wa kiume au mtiifu chini ya babake, na babake aweze kumdhibiti yule mtoto. Lakini mtoto akishakuwa tena humwezi, huna njia ya kufanya, utakimbilia wapi? Pahala pa kukimbilia. Leo mtoto wako waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atumsuru, akishakuwa anataka uhuru bila kiasi na anadharau wazee wake, hataki ushauri nao, hataki musikilizane, hataki jambo, utafanya nini sasa? Una njia la kufanya, lakini sivyo hivyo, haitakiwi hivyo. Ikiwa huna uwezo ni masala nyingine, lakini malezi ya Kiislamu sivyo hivyo. Hawezi mtu akatupa wazee wake, wala wazee hawawezi kuwatupa watoto wao. Lazima wawe na mashirikiano hali ya juu. Lakini wao wanajidai ilmu, wanajidai maendeleo, wajinga kama hawa waambie akishafika basi mwache tu ende anaotaka. Waltutrak alfata, na vile vile mtoto wa kike huachiwa kadhalik vile vile. Waliyulqi hablaha ala gharibiha, tupia kamba juu ya shingo yake au bega yake. Haya, ndio wanafikia hali namna hiyo. Tasrah wa taruh kaifa tasha, anakwenda na anarejea mahala popote anapotaka. La tusal aina kanat wala aina batat, haulizwi alikuwa wapi na kalala wapi. Walau ghabat ayaman wasafarat awaman, yapo ikawa katoka siku nyingi na miaka mingi kapotea, basi hata takhtar man tasha, mpaka inafikia hadi yeye mwenyewe achagua mtakaye. Kama yaqulu almathal, kama mfano inavyosema, maza tujib atrus, Maaza tujib atrus kwa lahja ya Kiljazair huku, maana yake, maana ya lahja hii anz tajlib taisan, maana yake unamwachilia mbuzi anakuletea, anamleta dume. Baada ya mwachia tayari yule mbuzi unamwachia atakuletea dume mfuate.
Dume la watu la
Ha?
Dume la watu.
Atakuletea dume, unamwachia atakuletea dume tayari siku mbili tatu. Nikukuelezeni visa ya mambo kama haya yalikuja kutokea huku sehemu mbalimbali mbalimbali, haifai hata kutaja ndani ya darsa, tuiache tu. Nasema alhurru takfihi alishara walhimar la yuhda illa bilasa, mngwana anatosheka na ishara tu. Nataja mambo machache kwa ufupi, inatosha. Kwa ishara hii mtu atachukua ibra, lakini alhimar la yuhda illa bilasab, punda hawezi kwenda ila kwa bakora. Kwa hivyo sisi tusiwe huku, tuwe wangwana. Tukipewa ishara tuifahamu, tufahamu hizo isharati na tuyatekeleze malezi ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad kawalea masahaba wakafanikiwa, na sisi inshallah tuleane sisi wenyewe kwa wenyewe kwa kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na jambo lolote anayesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tukitaja hapa asikimbilie kwamba kalengwa yeye au anaambiwa yeye au tunaambiwa zote. Mtu akiwa naye ila aibu ajirakibishe, asiwe tena analeta nongwa, balaa, khasama. Manake Qur'ani bwana ni inatulea sote, yeah. Anaweza mtu kusema kitu, yule anayesema anaye ila hiyo na yule anayeambiwa hana ila hiyo, basi ndio kawaida, au sio? Tujirakibishe sote inshallah. Hiyo ndio hali ya mambo wakati tulionayo. Wakadhalika shan lilfata, na vile vile nyendo hizi hizi au mambo haya haya kwa mwanamume, mtoto wa kiume, maanake yajlib anza, unamwachilia khalafu yajlib anza, analeta jike naye. Ndio nyendo tunayokwenda, lakini nyendo hizi ni hatari sana, ina mwisho. Namna hisabu yake atajua siku itakayokufa tu, basi mambo yote haya ndiyo atafahamu, ataanza pale kuyafahamu. Ikiwa unaghafilika sasa hivi, ikiwa huyu mtapeli, mwizi, mzinifu, au unakwenda na nyendo kama hizi, unafahamu yote haya, naona sasa hivi kimya kimya tu, lakini sasa hatujui kifo itatokea kwa njia gani. Mtu anaweza kuhadalika na ujana wake na nguvu zake na utajiri wake na uongozi wake na wadhifa aliyokuwa nayo na nini, lakini pap, ghafla. Juzi hapa nayo fundi moja nyumbani hakuja kazini. Alipokuja siku ya pili nikamwambia, mbona jana hukuja? Anambia, shekhe, kuna mtu mmoja kanihusu mzima kabisa, anakwenda mzima kabisa, Basi mguu pale pale likataa pap, akaanguka, hajafa. Lakini tazama Mwenyezi Mungu, ukija ukiambiwa neno kama hili utaona ni jambo la kawaida, lakini mtu anaatabir, asema ilimtokea yule na mie inaweza kanitokea jambo kama hili. Chukua kisomo, chukua ibra. Lakini watu wengine hawatabir. Wallahi, alipokuja kunambia tu, najifikiria mimi katika harakati zangu kwenda na nini, kwenda huku napanda pikipiki na hii naendesha gari na hivi, basi jamaa, inaweza ikanitokea na mie ikawa niko ndani ya gari siwezi ile ikafa mkono. Mwenyezi Mungu atunusuru sote, unashindwa hata kuikamata ile steering, au mguu unashindwa hata kukanyaga breki, au unapanda pikipiki hapo hapo huwezi kufanya jambo lolote, au unakwenda. Yote haya tutafakari, tufikirie hili swala kwamba sisi hapa bwana, asijakuwa mtu basi tu yeye na dunia na dunia na yeye, hafikirii jambo lolote, hafikirii akhira yake, hafikirii akiba yake, hajionee huruma mtu kama huyu. Allahu akbar. Na kwa hivyo naye vile vile, kama yadhhabu ahaduna ila suq liyashtari minhu anza, kama mfano wetu sisi anakwenda sokoni ikawa na akamnunua mbuzi. Ndio hali ya kuwa ndoa wanaifanya hivi sasa. Mtu anakuwa na khiari, mwanamume anaweza akatoka, ana mashirikiano na wazee na nini, basi na akumbana nuko na mwanamke. Haya, anakuja na buruta, na mwanamke vile vile anakumbana na dume huku anakuja kuburuta. Alhasil, maisha nakwenda. Lakini sasa hivi baadaye atakuja jua, wala si mbali, si mbali kabisa, wala hakuna mtu anayechukua dhamana. Nani anayechukua dhamana hapa katika kikao hichi tunakokaa? Nani ana dhamana kama ataweza kunyanyuka? Ha? Nani ana dhamana kama atafika nyumbani kwake? Mtu ana mahesabu chungu mzima kunafahamu, lakini nyumba yako siku nyingine usifike. Na tumeona wangapi, tukitaja mmoja mmoja tunaona kama tunawanyanyasa, lakini hapana, ni ibra. Kuna watu wengi na harakati zao tena kali, wangu na gari hakufika hata nyumbani kwake. Wengi sana tunawajua, wengi sana. Kwa hivyo tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tujionee huruma nafsi zetu, tujue wapi tunakokwenda. Wala huwezi kukanusha wewe akhira, huwezi kukanusha mauti kabisa hata siku moja. Hiyo ilmu yako na ujuzi wako na mambo yako utajidanganya tu. Kama hakuna kufa utajidanganya tu, hakuna kufufuliwa utajidanganya tu, utajidanganya tu. Walakin hal yajlibu alfata au alfata lidhabh? Je, ikiwa utajifananisha namna hiyo mwanamke ukasema inafika mtu wa kutaka uhuru, maanake uhuru yote, wajua kutaka uhuru kupindukia mpaka ni hatari. Kila kitu kina mpaka yake. Sasa unataka kujifananisha kama hivyo, unakwenda kuburuta akiwa dume jike kaburuta dume na dume kaburuta jiche, basi nakuwa maanake ya mambo kama haya. Maana wanajifananisha na nini? Wanajifananisha na uhayawani vile hayawani, ukaona wale wanyama wana uhuru na sisi tu Hii mambo hii jinsia, wao katika fikira yao wanaona wana uhuru vile na tunawahusudu uhuru wao, unafahamu? Je, kama tunahusudu uhuru wao, wao unakwenda kuchukua dume na yule kachukua jike, unaburuta unakuja, wataka kufananisha na nini? Na wanyama. Kila unafananisha na wanyama, je, yule mnyama unakwenda sokoni unamnunua mbuzi jike au yule kanunua dume, anakwenda kufanya nini? Atakwenda kumchukua akamchinja. Wewe utakubali vile? Ha? Utakubali kumwiga kwa vile? Kwa sababu yule utaka kumwiga kwa jinsia, lakini hutaki kumwiga kwa Kuchinjwa.
Kuchinjwa.
Ukiambiwa tu namna vile utakataa. Kwa nini huku usikatae? Sijui umenifahamu. We ige maumbilo yako ulioumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na akakupa nini baada ya kukuumba namna ya kuishi, akakupa nini? Catalog, au sio? Namna ya kuishi, fuata, ndio salama yako. Usitaki kufuata kitu kingine. Ukifuata kitu kingine utapotea na utahiliki. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala sisi sote, si kwamba maanake mimi ninayesema mimi simo, hapana, mimi nimo vile vile.
Ulaya wanaoa wanyama.
Ha?
Ulaya.
Allahu akbar. Usiseme tena hatari, usiseme hatari. Laqad dhanna idhan man dhanna أن اختيار الأخلاق والطباع يكون بهذه الطريقة. Hakika wamepotea, kisha wamepotea sana anayedhani maanake hiyo ikhtiyari al-akhlaq, kuchagua zile tabia unavyotaka wewe, unafahamu, yakun bihadhihi at-tariqa, itakuwa kwa njia namna hapana kabisa. Huwezi kufanya vitu kama hivi kabisa kabisa. Innahum bihadha afsadu qadasata zawaj, kwa njia namna hii tayari umeshaharibu utukufu wa ndoa. Ndoa ina utukufu, na ukienda kinyume na maadili, basi tayari umeshachafua utukufu wa ndoa. Lianna qadasata almar'a taqtadhi an la yamassuha illa zawjuha, utukufu wa mwanamke asije akaguswa isipokuwa na mumewe tu. Yule mume aliyopewa mmoja ndiyo asije akaguswa na mtu mwingine isipokuwa ile, ndiyo utukufu wa ndoa. La yamassuha illa zawjuha alhaqiqi alshar'i, yule mwenye hakika alimwoa kwa njia ya sharia. Wa innana walilasaf, hakika yetu sisi na jambo la kusikitisha sana, linaqra an kitab muslimin. Asema Sheikh, anasema hakika sisi tunasikitika sana na tukisoma kwa waandishi hasa wengine, maandishi hayo waliandika Waislamu, dai kwamba Waislamu, yaquluna, anasema la maana lihadhihi albikara allati yadda'iha an-nas wa yajib an yazula hadha min al-adhan. Hiyo nyendo hizi sema, wanasema kwamba tena Muislamu anasoma Akabakiwa na Islam jina tu basi, lakini vitendo vyake, kauli yake, mambo yake yote si ya Kiislamu. Haina haja, anasema wala farqa abadan baina albikr wa ghair albikr. Asema hii mambo ya ubikri na nini na nini katika mwanamke, anasema hakuna ikhtilaf baina ya bikr na aliyekuwa si bikr. Maana yake ile sauni ile na nini. Inna hadha lahu dhalal mubin, hiyo upotofu ulikuwa mkubwa. Lazima wanawake walindwe kwa sababu ndio ya usra, chombo cha kubeba familia, lazima alindwe. Leo mtu mwenye akili anaweza kwenda kuchota maji kwenye kiroba? Hatusemi pakacha, kwa sababu pakacha inamalizika pale pale tu, chota tu aende hata kutoka naye nje. Lakini kiroba, unafahamu, unachota maji inatoka ile gunia ile, unachota maji unaona inajaa, angali itafika kule kidogo, lakini hamna kitu. Basi vipi wewe maji yako unakwenda kujiweka mahala pabovu? Sheikh Salim asema nuru ainaika wa mukhu saqi fakun lahu muhafidhan wa waqi. Nuru ainaik wa mukhu saqi, maji inaitoka nuru ya macho yako na ubongo mifupa yako, fakun lahu muhafidhan wa waqi, hifadhi, kuilinda hali ya juu sana, usiende kuipeleka mahala popote tu. Na maana ndoa maji yale uilinde sana na masulia siku ya Kiyama. Wa idha almaudatu suilat biayi dhanbin qutilat, wale viumbe ndani ya mamilioni wanatoka ile kwa dafa moja, viumbe wale. Ukiulizwa moja moja siku ya Kiyama utajibu nini Sheikh? Viumbe wanatoka ndani ya dafa moja, mamilioni
Mamilioni.
Dafa moja zaidi ya Watanzania mara Allahu akbar. Wewe unakwenda kuichezea, wewe unakwenda kuichezea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa in lam yastati' fa alayhi bisawm, funga. Ya maashara alshabab, sema nini?
Man istata'a minkum alba'ata
Alba'ata falyatazawwaj fa in lam yastati' fa alayhi bisawm, funga. Sio unakwenda kutafuta sabuni, unakwenda kutafuta sijui nini, mashaka gani, balaa gani. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala kuhifadhi. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala kuhifadhi na jambo hili ni hatari sana. Mukhu ainaika wa nuru ainaika wa mukhu saqi fakun lahu muhafidhan wa waqi. وقديما قالت جارية كم بين حبة لؤلؤة مثقوبة وبين حبة لؤلؤا لم تثقب.
Anasema mangapi? Anasema haba haba ni chembe hivi ya lulu. Lulu, unajua lulu? Lulu ni mali kubwa sana, yakhruju minhuma lulu wal marjan. Lulu na marjani, hiyo ni mali kubwa sana. Inatolewa wapi? Baharini. Mali sana kuliko dhahabu. Asema chembe ya lulu ambayo iliyotobolewa, sifahamu, wa baina habati lulu lam tuthqabi, na lulu nyingine haikutobolewa, inaweza kuwa sawa. Wa in ajabatu imra'atun khabitha biqawliha, kuna mwanamke khabitha na akasema hivi, innal mataya la yalidhu rukubuha ma lam tudhallal bizimami wa turkabi. Innal mataya, sema hakika vipando, ikiwa ngamia, ikiwa punda, ikiwa chochote, mataya kusudia sana ngamia, maanake haiwezi kupata raha kupanda katika safari yako, maanake ikiwa hakudhalilishwa na kufunzwa, unafahamu, halafu akapata kupandwa, inafahamika vizuri
Nafika chini mwenyewe.
eh? Maanake yule ameshafundishwa tayari na nini na kila kitu, kupanda kwake ni rahisi sana, napanda na kupeleka safari yake, lakini uje hujamfundisha, utazame kishindo. Nafahamika vizuri, tusiendelee zaidi hapo. Haya mambo haya, walladhi yaj'alu alfasaqa yad'una ila hadha al-ittisal, watu waovu wanalingania haya mambo ya mawasiliano vijana na nini na alfatayat, rabatahum ila izalati kulli alhawajiz, kuondoa haya yote pingamizi leti tauku liikhtilat liibahati zina, yote hiyo nafanya njia ambayo ya kufanya njia ya zina, waliyadhu billah. Wanaipamba pamba, wanatengeneza tengeneza mpaka mtu ana khadalika. Haya majali haya kuyazungumza hapa ni marefu sana. Na kwa nini mtu anahadalika kwenda mahala pachafu akienda mahala patahir? Kuna mambo makubwa na imetengenezwa ili apoteshwe mtu, na kweli mtu anaweza akapotea mara moja. Kwa hivyo alaihi bitalimu rasul sallallahu alayhi wasallam, yake ajilaze sana kwa kumsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yote haya mambo ya matengenezo haya yanayotengenezwa na unayoona dhahiri yake raha, kumbe siri yake ni balaa, adhab.
Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama. Wa inna nasalu Allah ta'ala likulli zawjaini dawam al-ishra wa an la yufarriqa bainahuma siwa al-maut. Yote haya tuyache njia zile ambazo walizokuwa wanajitegemea ya kuharibu utahir wa ndoa, tuyache yote hayo na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala likulli zawjaini dawamu al-ishra, kila watu wawili hao baina ya mke na mume walifungana kwa njia ya ndoa ya halali, idumu umoja wao, idumu ndoa yao. Wala yufarriqa bainahuma sima al-maut, wasifarikishwe na jambo lolote isipokuwa kifo tu. Mmoja kafa ndio kafarikiana, lakini ndani ya ndoa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usifarikiana. Liyakuna zawjaini fil janna, wapate kuwa vile vile ndoa yao mpaka huko peponi. In kana saidaini, ikiwa watu wawili hawa ni watu wema, kama kana fi dunya, kama walivyokuwa duniani. Ama idha matat almar'atu qabla zawjiha fahuwa zawjatuhu taban fi al-akhirah. Ama atakapokufa yule mke kabla ya kufa mumewe, basi itakuwa vile vile mkeo huko akhira. In akramahum Allah ta'ala biljanna, Mwenyezi Mungu akiwapa karama wa pepo. Wa in tazawaja alaiha amma almar'atu, wa in tazawaja alaiha, yapo ikawa akaoa mwingine, yapo ikawa akaoa mwingine, na yule vile vile atakuwa wa mke wake. Ama almar'atu allati tabqa ba'da zawjiha lam tatazawaj imma lam yarghab fiha ahad, ikiwa mwanamke yule kabaki hapa katangulia yule bwana na khilafu akolewa, atakuwa vile vile mkewe. Au faddalat albaqa ala auladiha, au kafadhilisha yeye kubaki na watoto wake, hataki tena kuolewa, anawalea watoto wake wajukuu zake, kama huwa shanu nisa alkarimat, kama walivyokuwa njia wanawake hawa makarimu. Wa kullu minhuma satalhaqu bizawjiha, kila mmoja atamfuata mumewe huku akhira. Wayakuna saidaini fil janna, watakuwa ni watu wema huku peponi. Wa mimma nurid an nuziduhu fi bab az-zawaj hatta tadmina dawama. Mambo ambayo tunataka kuyazungumzia katika ndoa ili ipate kudumu hiyo ndoa, na wayankus khatar at-talaq, na ikapunguka hasa yale mambo ya kuacha. Kuna mambo ambayo tunataja ya kudumisha ile ndoa, inafahamu, kati ya mke na dume na kati ya mke na mume, na ikapunguka ile mambo ya kuacha. Min ayi jihatin kana, sawaan min jihati ar-rajul au min jihati al-mar'a.
Sawa sawa, ikiwa ni upande wa mwanamume au upande wa mwanamke. Kuna mambo inabidi lazima tujifundishe na tujijue ili idumu ile ndoa. Inafahamika? Nafikiri wakati nafika, na inshallah kesho labda kuna mambo inshallah tutataja ili idumu inshallah ndoa. Naam, tafadhali kama swali. Wa alaikum salam.
Katika somo tuliopita nyuma kuhusu ndoa, inaonekana tunasema katika mawadda wa rahma, inaonekana hii mawadda ni nguzo kuu katika ndoa.
Naam. Naam.
Mfano, amekuja mwanamke akasema, mimi bwana nataka unioe, mimi sina kitu, mimi sina kitu, nipe chochote kile, sina chochote. Basi hata kauli huna, ndio basi nakulipa jana. Sasa hakukubali vipi hapo?
Utamlipa janna, kwani hii janna ni ya kwako? Ndio umlipe, unaimiliki wewe janna. Wewe janna unaimiliki ni ya kwako. Ndoa haendi namna hivyo kama utamlipa janna. Ndoa inakwenda kwa masharti ya ndoa bwana, ni ridha, mahari, mashahidi wawili na walii. Ikishakamilia hiyo basi inshallah hiyo ndiyo sharti ya ndoa. Na
Kuna nyongeza hapo, kuna nyongeza kwamba halafu inaonekana kama kitu kimoja hakipo katika kujenga ndoa, lakini inaonekana ni muhimu sana. Ukitoa hapo utasema kwamba mahaba yanaposimama peke yake hayatengenezi ndoa mpaka yawe huku na huku. Lakini sasa inaonekana mahaba bila mahaba, maana unaweza kawa ukafanya mawaidha kwa mke, unamletea kila kitu kwa kumfurahisha, lakini hana mahaba yeye. Sasa yale mawaidha yako inakuwa hayafanyi kazi pale.
Sheikh Abdallah, nafikiri ulikuwa hujafahamu kisomo chetu, na laiti unafahamu usende uulize hiyo inshallah.
Naam. Moja katika hii topic tulizungumza shekhe, kati ya mke na mume katika kufuatana katika mambo ya kama kitangulia mke, kuna pointi moja ambayo ikiwa huyu mke kabakia katangulia mume alafu akaolewa, yeye pointi yake katika kufuatana itakwenda mezania katika hii hukuitaje shekhe, inakuwaje
Naam. Sia
huyu, yani kwamba atampata kama mke wake atakapokuwa kule janna, lakini mume katangulia, huyu bibi akabakia, alafu akaolewa na mume mwingine. Kati ya huyu mume wake ambaye amekufa na huyu ambaye amekuja kuoa, katika kumpata manake
atakuwa nani au sio?
na atakuwa wana
Ai, kuna maulama mukhtalifiana, wanasema yule wa mwanzo ndio atakuwa wake, na wengine wasema huyu wa pili ndio kaishia ndoa na mambo yake akhera. Inshallah tutakuja jua huko huko. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama na amani. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين.